Mara ingine mpenzi mtazamaji, leo ni siku ingine tu ambayo Mungu ameweza kutujalia kufika tena katika studio tu. Kama kawaida, leo ni siku ya Jumapili na mchungaji ako ndani ya studio. Mchungaji, karibu tu na utufungulie kwa maombi, itakuwa ni vizuri sana.
Oh, asante sana mtangazaji. Acheni tushukuru Mungu.
Okay.
Ewe Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia huu muda ambaye Jehova umekubali tena tuingie katika studio ya LJ Media. Baba, tunakuomba wakati tunaanza kipindi hiki Jehova, ukuwe pamoja nasi Jehova Baba. Tazama tunanena upendo wako na vile ulivyopenda mwanadamu Jehova, na vile ulivyozidi kumfuatilia Baba. Tunalitukuza jina lako tunapoanza, na hata mtazamaji ambaye huwa anatutazama Jehova, umpe kibali Jehova Baba, asitoke bure, bali utakuwa unambariki wakati anapotutazama na wakati anaposikia hii sauti, atabarikiwa ni yale maneno ambaye tunaongea hapa, yatakuwa msaada katika maisha yake na watoto wake na kizazi chake, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Amen. Mchungaji ameweza kutufanyia tu ombi pale. Mchungaji, karibu tu ndani ya studio, na labda leo uko na yapi mchungaji?
Asante sana mtangazaji. Leo tunaandaa mambo mazuri sana kwa sababu ya watoto wetu.
Mchungaji, leo una hata salamu? Hey.
Salamu kwanza ninazo sana. Salamu siwezi.
Anza nayo basi, kama uko na salamu ukatupe salamu mchungaji.
Salamu kwanza nisalamie mama yangu mzazi. Huyo ndiye siwezi sahau.
Anaitwa nani huyu mama?
Mama yangu mzazi ambaye anaitwa Miriam Wanja Karanja akiwa pale ya Mumbi Farm. Mungu ambariki sana. Na mke wangu ambaye anaitwa Anu Wangui Njoroge, Bwana amuonekanie.
Mama, mke wako ako wapi?
Mke wangu tunashiriki naye kanisa moja. Amen. Kwa hivyo tu amenigoja mahali nimalize hii shughuli tuende nyumbani.
Ehe, vizuri sana. Ehe, mwandamane.
Tuandamane.
Vizuri sana.
Amen, amen. Na ningetaka kusalimia na washiriki wote wa Pentecostal Holiness Church. Bwana wabariki na Bwana waonekanie.
Okay.
Amen.
Bado wanamtumainia Mungu na waendelee kutumainia Mungu na kumungoja, sio kutumainia tu.
Bado wanamtumania Mungu. Na kumgoja Mungu. Na ningetaka kusalamia ndugu wangu mpendwa anaitwa Jomba akiwa pale Country Lodge. Akiwa hapo Country Lodge na taksi yake ya bodaboda. Mungu amuonekanie.
Huyo huwa anatufuatilia kweli mchungaji?
Anatufuatilia sana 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 sana.
Asichoke kutufuatilia na asichoke kumngoja Mungu.
Asichoke.
Hiyo inakuwa ni vizuri sana.
Amen, amen.
Okay.
Amen.
Kwa wapenzi tu watazamaji ambao labda ni siku yako ya kwanza umetupata tu tukiendelea na kipindi, kumbuka tu ni ndani ya Dr. LJ Media, na kwa mengi zaidi ambayo watumishi wa Mungu huwa wanatuletea tu kupitia mtandao huu wa Dr. LJ, kwa uyapata una subscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina hilo tu Dr. LJ. Vile huwa inapita kwa simu yako tu hapo, ukiangalia ili jina linapita, na uandike vile ilivyo, usiandike TR. Unajua wengine wamekuwa wakiandika hivyo nafu wanasema hatuwapati ama hamtupati, na inakuwa mambo ingine ambayo si mazuri sana.
Hatupatikani, inaleta madaktari. Amen.
Ndipo mchungaji, labda tu niseme kwa mwingine anauliza kwa majina, huwa naambia kwa majina kama kawaida tu ni mwana wa Enoch.
Amen, amen, amen.
Nikiwa naye mchungaji, ulituambia jina ya kanisa lako kweli?
Kanisa ambayo nashiriki naye linaitwa Pentecost Holiness Church Maroon. Tuko pale mtaa wa Huruma. Ukitaka kuja mahali pale, kama wewe labda ni mgeni, unachukua gari ambayo linaenda Pilot hapa mjini Eldoret. Ukishafika pale Pilot, unaenda mkono wako wa kulia. Barabara ya kwanza imeteremka, wachana naye. Barabara ya pili teremka naye. Ukipata kanisa la Full Gospel mahali pale na ACK, mbele tu kama mita 5 utapata kanisa mkono wako wa kushoto limeandikwa PHC Maroon Center. Tuko mahali pale.
Hapo mtakuwa mnapatikana mahala pale.
Amen.
Ni vizuri sana mchungaji, ndipo ukaanze tu. Kuna wimbo kwa kitabu ya nyimbo za Kristo huwa napenda kuimba, hata nikiimba tu stanza ya kwanza peke yake ndipo uendelee. Mchungaji, sijui kama utaniruhusu nifanye hivyo, hata kama nitakuwa ninaileta kwa njia ingine.
Unaweza endelea.
Unajua tumekuwa tukihimiza sana vipawa, na nitakuwa naileta tu kwa njia ya shairi. Na ukumbuke mimi huwa naisoma moja kwa moja, si ati nakariri kutoka kwa kichwa, hapana.
Amen. Moja kwa moja.
Ili meweza kuna kilio hapa, mimi nasoma tu moja kwa moja. Hata ukiwa na kitabu wewe pia unaweza fanya hivyo kwa kunifuatilia tu, na inakuwa ni vizuri.
Wimbo namba ngapi?
Na Ni wimbo nambari 46, lakini mimi nitakuwa nafanya tu shairi stanza ya kwanza tu, ndipo mchungaji aweze kuendelea.
46. Amen. Amen.
Inaenda namna hivi: Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani yake, kwamba nimevuta kwa moyo. Mchungaji, huo ni wimbo mrefu sana, lakini nimejaribu tu kufanya hata kama nimetatisika pale.
Amen. Umejaribu sana. Nikuzoea, utazoea tu, utazoea. Utazoea, utazoea kabisa.
Unajua sio kitu tena.
Kuteleza sio kuanguka.
Mtazamaji anauliza sasa, huyu Sange achana kufanya.
Umejaribu, umejaribu. Hakuna kitu yote mtu hufanya, lazima kwanza unaanguka, unaanguka ndio unawezana naye.
Lakini mchungaji, siku ingine nitafanya shairi mpaka nimalize.
Sana nakuombea ufanye vizuri sana sana. Hata nasi wahubiri tuseme tu kuamka siku moja tukaanza kuhubiri. Tulianza tu namna hiyo, naenda unahubiri mahali watu wanakukosoa, hawajui kuhubiri.
Mchungaji, unaweza kumbuka siku yako tu ya kwanza kuhubiri, mambo ilikuwa namna gani siku ya kwanza?
Wacha nikuambie. Mimi siku yangu ya kwanza kuhubiri tulikuwa kanisani. Na kama vile nilikuambia, tulikuwa tunazoea kuenda ushirika. Kila Thursday tunaenda ushirika kwa manyumba ya mshirika huyu, tunaenda kujuma kila Thursday kwa huyu mwingine hivyo hivyo. So nilikuwa napewa wakati labda nasoma neno. Na unajua sasa kwa ushirika si watu wengi sana. Lakini sasa ikafika siku moja, pastor mwenye tulikuwa tunahudumu na yeye akawa amealikwa mahali. Na akaniambia sasa kesho wewe ndio utahubiri kanisa, mjipange na mzee wa kanisa. Tulikuwa na mapasta mwingine, tulikuwa pasta wawili. Na most of the time tuseme yeye ndio alikuwa anahubiri, ndio alikuwa anafanya kila jambo katika lile kanisa. So sisi nafasi yetu tu tulikuwa labda kutoa ushuhuda, kuonyesha watu labda vile mtakaa, vitu kama hizo.
Oho.
Sikuwa tunapewa nafasi sana kuhubiri Sunday. Na wacha nikuambie, ilikuwa ni ngumu kwanza wakati aliposema wewe ndio, nyinyi mjiandae kesho, nyinyi ndio mko katika kanisa. Na watu, najua watu wengi wakishazoea mtu sana, unaonaga hata ukisimama watu wakusikii kwa sababu walikuwa wamemzoea. Na mimi na mzee wa kanisa tulitatiza sana, tukawa na yani tuna panic. Sasa tukaulizana, unajua sasa kwanza mimi ndio niliwekelewa mzigo yote.
Ya kuhubiri.
Kaambio wewe ndio unakuwa pastor, wewe ndio utahubiri. Tukaanza kujipanga, akatuambia vile mdonaga mimi nafanya, mfanye tu hivi, haina shida. Acha nikuambie, kama iko wakati mtu anaombaga ni siku hiyo.
Uliomba.
Niliomba, nikaomba.
Sasa ulikuwa unaomba washiriki wasikuje kanisa ama ulikuwa unaomba?
Sasa si washiriki wa siku, na wacha nikuambie, kama sasa iko siku washiriki walikuja kwanza wageni. Washirika wengi walikuja wageni ni hiyo siku, kwa sababu mimi tulikaa pale mbele kwa madhabahu, nikaona wa kanisa leo hata wakati pastor nakuaga hapa alijawahi jaa hivi. Sasa nikashindwa mimi nitanena namna gani, lakini Mungu ni mwema, itakuwa namna gani?
Ulikuwa unashindwa itakuwa namna gani? Hey.
Lakini kwa sababu tu ya neema ya Mungu, Mungu ni wa ajabu. Siku hiyo nikasimama na nilinena juu ya ule mtu mwenye alikuwa na ukoma.
Ukasimama. Yaani mchungaji, bado unakumbuka neno lenye ulinena siku hiyo?
Amen. Bado nakumbuka. Nikanena juu ya mtu karibu miaka 10 na kitu imeisha, bado nakumbuka.
Ni kama miaka ngapi? Bado unakumbuka? Hakika ilikuwa siku ngumu kwako.
Nikanena juu ya ule mtu alikuwa na ukoma ambaye aliendea Elisha, akaambiwa ende aoge Jordani mara 7.
Mara saba.
Naye Mungu, acha nikwambie, Mungu ni wa rehema, akateremsha uwepo wake. Waache injili nipige, waache watu wabarikiwe. Yaani paka mahali penye pastor siku hiyo alikuwa, baada ya ibada washiriki ambaye labda walikuwa washiriki ambaye walikuwa wana communicate na yeye, wakamwambia sasa Kuko na mchungaji ulituachia anapiga injili, leo tumejengeka kujengeka. Nikasema ni mkono wa Bwana,
Mchungaji unanifurahisha sana.
lakini nilikuwa tatetemeka hivi, hata nikishika Biblia nasikia. Unajua, kwanza umati ambaye labda hujawahi hubiria ni shida, lakini yote ni ya Mungu.
Mchungaji umenifurahisha ati. Sasa kwa nini ulikuwa unatetemeka na pipe kwa mkono na kitu umekuwa tu ukifanya?
Acha nikuambie, ni kitu unafanya, lakini saa hii wacha nikuambie, wewe unahubiriaga watu 20, watu 10 na watu 30.
Ai, ai.
Sasa wakuje watu kama 100. Alafu sasa ujue hapa kuko na wasomi na kuko na watu wanakujua wewe ulifika standard 8.
Ai. Ai.
Ndugu yangu nakwambia sasa, wasikie vile unaongeaga na hiyo Kiswahili yako.
Wamekuja wanataka usikie kwanza Kiswahili yako. Eh?
Lakini Mungu ni mwema, alinisaidia.
Mungu akakusaidia.
Akanisaidia nikapiga injili, wakabarikiwa, hata wakapiga masimu wakasema kweli.
Eh? Sasa wakati ulikuwa unahubiri, labda ulikuwa unashinda hao watu wanasikia chenye ninasema, wanaelewa ama?
Nikuambie, Mungu kama we Mungu amekuamua, amekuamua. Watu walinyamaza, watu wakasikiza, wakusema amen, wakasema amen. Kwa sababu lile neno nalo Mungu alishuka na uwepo wake. Mpaka ikafika wakati nikawaambia, mtu yoyote ambaye anasikia ako na shida, ako na maugonjwa kama Naaman, akuje niwaombee. Walikuja watu wengi na tukaomba, na wengine walipona kwa sababu waliamini.
Vizuri. Vizuri sana.
Amen.
Kwa mengi zaidi labda unasema mambo haya naweza yapata wapi? Kumbuka tu kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na kumbuke pia kusubscribe, ndipo utakuwa tu unapata mengi zaidi. Ukifika pale kama uko na maoni yako unaandika tu kupongeza kipindi, kama hata hutaki kupongeza kipindi pia unasema hii kipindi ni mbaya sana, ama mrekebishe mahali fulani, msio mnacheka sana.
Amen. Amen.
Unajua saa ingine watu wengine hawapendi kucheka.
Amen.
Kama ninacheka unakasirika, unaweza andika tu.
Kucheka, kicheko hata Biblia inasema kinatuongezea miaka bwana.
Oh, kwa hivyo ni
Hata Yesu mnapata Mungu akiwa juu mbinguni anacheka wakati anaona watu wake wanafaulu.
anafurahia.
Anafurahia, anacheka.
Sasa kucheka si kubaya.
Kucheka ni kuzuri sana.
Okay, unajua ninaweza kuwa ninakosea pale mtazamaji wetu na si vizuri.
Amen. Hata yeye Mungu wakati tunafanikiwa hii dunia anacheka, anafurahia.
Okay.
Amen.
Okay, kumbuka tu ni mchungaji Paul Njoroge Karanja kutoka kanisa la PHC.
Amen. Amen.
Ati unasema ni Pentecostal?
Pentecost Holiness Church of Maroon.
Mchungaji, ukipenda nambari yako ya simu labda kwa ule ambaye anataka kuwasiliana na wewe moja kwa moja, saa ingine inaweza kuwa vizuri mchungaji.
Nambari yangu kama unataka kuwasiliana na mimi ni 0729 26 24 19, 0729 26 24 19
Kwa kuwasiliana na mchungaji moja kwa moja masaa yote.
kwa moja. Amen.
Mchungaji amesema pika simu yake masaa yote.
Amen.
Mchungaji umesema hiyo kweli?
Sio masaa yote, sijasema hivyo bwana. Najua unaweza piga masaa ya usiku na nimelala bwana. Masaa yangu mimi napatikana mchana, mchana.
Sema mwenyewe masaa.
Sio masaa ya usiku tafadhali.
Tena masaa pasa yenye unapatikana kwa simu.
Masaa yangu ni kuanzia tu asubuhi mpaka saa 12 huko, ama tuseme ikienda sana saa 3. Saa 3.
Mchungaji, huwezi amka uombee kondoo wa Mungu kama
Amen. Sasa unajua hiyo ukinipigia tuombe, hiyo tutaomba hata kama ni saa 6, hata kama ni saa ngapi.
Hivyo sasa mchungaji, utuweke wazi.
Lakini kuniita ati uniambie ati sasa ni saa 10 usiku huko mahali nikuje, hiyo itaonekana itakuwa mzito. Amen.
Mchungaji, leo umeamua nicheke sana mimi. Nataka nivunjike mbavu. Hata saa 9 huwezi enda.
Utavunjika. Saa 9 inategemea wewe ni kondoo aina gani. Kwa sababu yuko kondoo ambaye wanakumbukaga mchungaji wakiingia kwa shida. Lakini wakati yako na mazuri hapo hawezi kuita.
Hiyo naye ni kani mchungaji unaeleta tena.
Nataka kusema hivi, kuna washiriki wakati wanapata mazuri hawezi kukuita, lakini wakati wa shida kama hiyo, labda ni ugonjwa, utapigiwa saa 9 usiku uombe.
Hawezi kuita. Kwa hivyo ni vizuri wakati mtu
Wakati uko na mazuri, ita pastor bwana, ita huyo mchungaji wako bwana, umwambie hapa pako kwa kitu bwana, kunywa soda, hata kama nikakukununulie kwa hoteli mkule bwana.
kunywa soda. Kula mchungaji, tumetoka nawe mbali.
Bwana. Lakini si wakati tu wa shida. Sasa hiyo ndio hata namba yake labda unaanza kupigia wengine ati nipeeni namba ya pastor wenu.
Unaanza kuomba. Mpaka mchungaji anauliza na nani huyu?
Ni nani huyu?
Ndio unaanza, oh, mimi ndio fulani. Sasa nimegonjeka, suko sijui rifaro kwa laini, niombee tu. Wakati uko na kakitu kumbuka pastor wako. Amen. Si wakati uko na shida ndio sasa unaanza kumkumbuka. Wakati uko na furaha, wakati umepewa kakitu, umeangukia jackpot, hata yeye mkumbuke, mtupie kakitu.
Kuna mstari ambao unasema kumbuka Mungu siku za ujana wako. Ni mstari ama inakuanga nini hiyo?
Hiyo ni maandiko.
Inasema
mkumbuke Mungu wakati ujana wako, kwa sababu itafika siku ndugu yangu, hata kuongea vile naongea hivi utaweza. Hata kukuja hii town utakuwa unashikwa mkono. Na itafika siku utapelekwa mahali penye hata hutaki kupelekwa, lakini unapelekwa.
Nakwambia sasa hii miaka ikuruhusu hataki kuona tena hii.
Na una nguvu ya kwenda. Ukikuja town ukiona zile sanamu zinawekagwa manguo, unaanza kusema na hii watu siku hizi wameharibika sana. Wanakuja town hawavai manguo.
Mchungaji, ni vizuri sana. Tutakuwa tunaanza tu na maswali. Swali limeweza kuwasilishwa hapa. Mchungaji, uko namna gani? Ama kuna maneno? Nilete swali.
Leta swali kwanza.
Haya, swali ndio hiyo.
Amen.
Ni vizuri kuomba msamaha mtu ambaye amekukosea. Ni swali tumekuwa tukiongelea ongelea, lakini sasa
kuomba mtu ambaye amekukosea. Mimi nimekukosea, sasa nikuje nikuombe msamaha. Haleluya.
Mimi nimekukosea. Lakini wewe ndio unakuja kuniomba mimi msamaha. Tumejaribu kuongelea hilo swali,
Hilo swali tumejaribu kuongea.
Ni kama watazamaji wanataka tuseme namna gani? Kuna siku tuliwahi ongelea ama nini?
Wanataka tuseme hivi. Tuliongelea hivi.
Ha?
Katika kitabu cha Mwanzo kinasema wakati Mungu aliumba Adam na Hawa na wakakula lile tunda ambayo waliambiwa wasikule katika shamba ya Edeni na wakajificha. Kwa hivyo Mungu alikuja akawatafuta. Na alipowatafuta akawauliza wako wapi, kwa sababu ile ilikuwa ni jamii alikuwa anaitembelea kila siku, anawakuta wako kwa mastarehe zao. Lakini walipokula lile tunda wakagundua wako uchi.
Wakagundua wako uchi.
Wako uchi. Na wakati Mungu aliwauliza, Mungu vile alikuja akakuta na hao watu na wakutaga hii area. Leo siwaoni wako wapi?
Wameenda wapi hao jamaa?
Hao watu wameenda wapi? So Mungu akaitana, Hawa. Ndio akasema niko hapa. Akaulizwa mbona leo siwaoni? Akasema hapana. Akaulizwa mbona mnanijifichia leo? Akasema hapana, tulikula lile tunda lenye ulituambia tusikule, ndio nimejificha. Akaambia nani alikupatia? Ah, ni huyu mwanamke. Mwanamke naye tena hapana, sio mimi, ni huyu bwana.
Oh, wakaanza maneno kama hiyo.
Sasa ikawa ni majibizano. So nataka kusema hivi, kama wewe umekosea mtu, wewe mwenyewe natakikana uende uombe msamaha, sio yeye akuje akuombe msamaha.
Oh, inataka na hivyo.
Inatakikana wewe mwenyewe umuite umuombe msamaha, kwa sababu mi kama ni mimi tumekosana na wewe mtazamaji, huwezi kuwa sasa ati ni wewe utakuja kuniomba msamaha. Mimi mwenyewe ambaye nimekosa nikuje kwako nikuambie nilikukosea hivi na hivi.
Lakini mchungaji, kuna watu wengine huwezi uomba msamaha. Ukitaka kwenda kumuomba msamaha unaona vile anaangalia.
Wacha nikuambie, hakuna kosa ambaye halisema, hakuna kosa ambaye Biblia inasema hili huwezi samehewa. Isipokuwa tu kosa moja la kufukuru Roho wa Mungu. Wakati unakufuru Roho wa Mungu, Biblia inasema hiyo huwezi samehewa. Lakini makosa yote mtu huwa anasamehewa.
Makosa yote
Yote. Kama Paulo alikuwa nini, muuaji wa watu na aliua watu wengi sana. Na alipopatana na nguvu za Mungu akienda Damaska, alipoangushwa chini na akaokoka, alisamehewa zile dhambi. Na kama kuna mtu aliyekuwa na ugumu katika mahubiri yake ni Paulo. Kwa sababu hebu nielezee wewe mtazamaji, mtu ambaye aliua watu na labda hata ni mtu ya familia yenu, afu anaamuka leo anakuja kukuambia Yesu ni Bwana, unadhani huyo mtu unaweza itikia mambo yake?
Ni ngumu sana.
Huwezi itikia. Hata kuko mahali alikuwa anaenda kuhubiri tu, watu wanamwangalia wanasema huu ni yule muuaji, huu ni zile njaro zake. Lakini yote Yesu alisema yote yamekwisha. Ukikuja kwa Yesu, na ndio nasemaga njooni tusemezane katika Isaia.
Na Yesu akasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo usiniambie ati iko dhambi ambayo Biblia inataja ni hiyo moja, kufukuru roho wa Mungu, hiyo huwezi samehewa.
Mchungaji, kitoko tu kufukuru roho ya Mungu, labda mwingine anauliza ni nini hiyo?
Kufukuru, yani nataka kusema hivi, ni wakati watu wananena na lugha. Watu wakisha mwagio kama siku ya Pentecost vile walimwagio lugha, wakaanza kunena na lugha. Unajua kuna watu wengine wanasemaga huyu anajifanya, kwa sababu lugha huwa zinakuja tofauti tofauti.
Oh. Oh.
Kuna watu hata wanaingiwa ni roho wa Mungu, wanaanza kurukaruka juu juu wakinena mambo, na iko mtafsiri anatafsiri yale mambo.
Oho.
Kwa hivyo yale mambo huwa anafanya. Unajua mtu anaonekana kama mlevi kwa sababu wa roho wa Mungu amemjaza.
Ya kabisa. Kwa hivyo kufuru.
Kuna wengine hata wanalala kwa madhabahu ama hapo chini, utapata tu mtu anapiga mateke tu hapo, amekata karibu nusu saa. Na huyo mtu amejazwa ni roho wa Mungu.
Oho.
So watu wengine wakiona hivyo wanaweza anza, oh, huyu anajifanya, huyu na labda ni mzee na masuti zake, labda ni maba na amejazwa roho wa Mungu.
Oho.
Roho hatakagi kujua ama umevaa suti ama umekaa namna gani. Unaweza anguka chini uanze kutupa mateke, uanze kunena na lugha. So kuna watu labda wakiona hivyo na huyu anajifanya, huyu anakulia watu njaro. Hiyo kitu ni unasemekana kufukuru roho wa Mungu.
Oh. Sasa haitakani kusema mambo kama hayo.
Haitakikani hata ukiona mtu kama amejazwa ni roho, hata kama anaruka na mguu mmoja kama Masai, hata kama anazunguka kama mpira, wachana na yeye.
We unyamaze tu.
We nyamaza, jiangalilie na macho yako, nyamaza.
Unaweza chikuta kwa mambo yenye hauelewi.
Unaweza hiyo sasa, hiyo ndio kosa ambaye Mungu alisema hiyo utasamehewa, lakini makosa mengine yote utasamehewa. Hata ukuwe wewe ni msharati aina gani, hata ukuwe wewe ni mlevi aina gani, ukija kwa Yesu utubu dhambi zako utasamehewa.
Okay. Utasamehewa. Lakini hii peke yake ndio.
Hiyo peke yake ndio huwezi samehewa.
Okay.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji, unasisitiza ukisema ya kwamba ni vizuri, lakini sasa kwa ule mtu ambaye hayuko tayari kukusamehe, wewe ambaye umekosewa, uko na unaweza chukua hatua ya kumwendea umuombe msamaha.
Yesu alisema hivi, mtu yote ambaye amekukosea unaweza msamehea mara saba mara saba. Kwa hivyo ni kusema hivi, we ambaye umekosewa ndio natakikana mwenye amekukosea akuje kwako, sio we ambaye umekosewa uende kwake. Tunaelewana?
Lakini sasa kama huyu hana haja, unajua kuna mtu hana haja na hiyo maneno ya msamaha.
Mtu kama hana haja na msamaha,
Na wewe mwenye ulikosewa unaona ni heri upate kuwa na msamaha.
wacha nikuambie, Biblia inasemaga hivi, hata kama nimekasirika nisiwache jua liende likakucha, bado niko na
Unajua watu hawafanani, mchungaji. Lakini hiyo mambo mchungaji, si ni kwa wale ambao wameokoka tu.
yale mambo.
Kwa vile mwenye hajaokoka hawezi elewa hiyo maneno.
Wacha nikuambie, ukitaka kuishi maisha marefu, kuwa mtu wa msamaha.
Kuwa mtu wa msamaha.
Kuwa mtu wa msamaha. Na hata mimi pasta si kusema hata mimi ni mzuri vile. Kuna mambo labda naweza ongea mahali ya kwaze mtu. Na ule mtu akikuja niambie, pasta, ile mambo ulisema leo yamenikwaza.
Imenikwaza.
Mimi namwambiaga kama yalikukwaza, naomba msamaha.
Msamaha.
Naomba msamaha. Aseme katika moyo wake nimekubali. Lakini kama wewe unabeba maneno na moyo wako, ni wewe ulikosea mtu na unataka huyo mtu akuje kwako, wewe utakufa na huyo unafiki yako na utaenda jehanamu. Yes.
Kwa hivyo kama mtu ambaye umekosea na akuje tena kuomba msamaha, hiyo ni kama ni punishment amekupea kubwa sana.
Sio punishment. Nimesema hivi. Kwa mfano tumekosana na wewe mtangazaji. Na kwa sababu nimekukosea, wewe utakikani ukuje kwangu niombe msamaha.
Ndio, yani wewe umesema haitakani hivyo.
Haitakikani hivyo.
Lakini sasa kama wewe hauko tayari kuja na mimi ninaona ni heri ni kuombe msamaha hata kama makosa ilikuwa yako. Hapo ndio shida inatokea kabisa.
Shida zingine ziko hivi.
Na umetuambia kama wakati wa Adam na Hawa vile Mungu alikuja, wao ndio walikuwa wamekosea Mungu na Mungu akawatafuta.
Vile Mungu alikuja kuwatafuta, hao ndio walikuwa wamekosea Mungu na Mungu akawatafuta.
Sasa tufate njia ya Mungu ama tufate njia ya Mungu?
Tunafuata njia ya Mungu. Tunafuata njia ya Mungu. Hivyo ni kusema hivi, we ambaye umeona umekosewa, We ambaye umekosewa, tafuta mwenye alikukosea.
Hapo sasa. Hapo sasa mchungaji. Vizuri sana.
Unasikia?
Vizuri sana.
Ukishatafuta mwenye alikukosea, uende umwambie ulinikosea ABCD.
O sasa uende useme, umwambie tena ulinikosea hivi.
Ulinikosea hivi na hivi.
Sio sasa nifike na niseme mimi ndio nilikosea. Ni vizuri kusema ulinikosea hivi.
Ni vizuri sana.
Alafu
Nimetoa mfano mzuri.
umetoa na nimekuelewa mchungaji kufika hapo.
Nikatoa mfano mzuri. Kwa sababu huwezi nikosea, kwa sababu wewe ndio nilikosea, atukae na yale mambo katika moyo wako, yatakuwa yanafanya yanakuumiza. So ni vizuri kwa sababu wewe ndio yanaumiza. Mgonjwa ndio
Mwenye kukosewa.
huenda hospitali.
Mwenye kukosewa ndio anaumia.
Mgonjwa ndio huenda kuangalia daktari, kupeleka magonjwa yake kwa daktari. So wewe ambaye umekosewa, wewe ndio unatakikana uende kwa hospitali ama kwa huyo mtu ambaye alikukosea. Kwa sababu wacha nikwambie, kuna mambo mengine labda naweza ongea na yanakwaza mtu na mimi sijui.
Vizuri sana.
Unaelewa? Sasa vile naongea yanakukwaza na mimi sijui, labda mimi naona ni mzuri hata nacheka sana.
Okay. No, unaona kama aha.
Na wewe yanakukwaza. So unajua mimi siwezi jua ama nakwaza mtu.
Utashindwa, kwani nilikuwa nakukwaza?
Labda hata naona tu umefura nadhania ni vile unakaaga tu. So ni vizuri kama wewe ndio umekwazika kuja kwangu uniambie ABCD vile uliongea hapa na hapa, mimi nilikwazika.
Oho.
Uniambie sababu yake, tuombane, nikwambie ndugu, kama ni hivyo sitarudia, naomba msamaha.
Aha. Naomba msamaha.
Naomba msamaha. Amen.
Okay, hiyo umetuweka wazi kabisa, kwa sababu labda mtu alikutuzi akafikiria ni mzaa tu, alafu wakati unamwona na kwani si nilikuwa nasema tu, sikuwa serious.
Na hata wengine wacha nikwambie, tunaongeaga mambo zingine labda ulikwaza mtu mahali kuliko akuje akuambie anakubeba vibaya. Unakuta mtu mlikuwa urafiki. Sasa hata mkikutana zile salamu mlikuwa mnasalamiana, unakuta mtu akusalamii. Unaanza kushindwa kwa nini? Yaani yule mtu anabeba yale mambo na moyo wake. Na ni vizuri mtu ambaye anatoboaga mambo, unasema life unasema ya mambo yako. Kwa sababu yale mambo ndio unakutaga yanaumiza mtu paka nyuma anakufa.
Lakini mchungaji, unajua si hiyo mambo unasema si rahisi kwa mtu wa kawaida kufanya.
Wacha nikuambie, mtu wa Mungu ambaye umeokoka na unajua msamaha ni nini.
Si rahisi mchungaji. Oh, hiyo ni inafanyika kwa mtu wa Mungu ambaye ameokoka.
Hata sio mtu wa Mungu tu, hata wewe mtu wa mataifa mwenye ujaokoka, wacha kubeba mizigo katika moyo wako, kwa sababu unapopeka kubeba yale mambo katika moyo wako, si ni wewe yanaumiza. Kwani mwenye alikutusi ama mwenye alisema yale mambo yanamuumiza yeye?
Mchungaji, hata mimi naona vigumu sana. Ai, jambo kama hilo kwangu mchungaji.
Kwenda kuomba msamaha.
Ai, hapo kidogo.
Msamaha, wacha nikuambie, Yesu alisema na wewe ukiomba msamaha, anaomba msamaha, msamehe mtu hata kama ni mara saba, mara saba.
Ai.
So haijalishi ni makosa aina gani.
Mchungaji, kuna
So wacha nikuulize swali. Je, kama sisi hatusameheani na Mungu mwenye ako mbinguni, yale mambo tunatendaga hii dunia, angesema hata tusamehea, unadhania sasa tungekuwa hii dunia?
Hatungekuwa.
Hakuna hata mtu mmoja angekuwako hii dunia, hata mimi singekuwako. Lakini yote anavumilia. Na ndiposa akasema katika Isaia, njooni tusemezane. Kucheni tusemezane kwa meza moja, tulizane, kwa nini unafanyaga hivi? Kwa nini wewe unakunywaga pombe?
Mchungaji, unamaanisha wakati anasema paka katika sala lake anasema utusamee makosa yetu kama nasi tunawasamee wanaotukosea.
Amen. Utusamehe makosa yetu kabisa kabisa kabisa,
Yani anasema tuwasamee
wambaye wanatuudhi. Na tena Biblia inasema ombea adui yako akae siku mingi.
wanaotuudhi.
Ndio mwimbaji mmoja anaimba wimbo anasema ombea adui zako.
Aishi, yani usiombee adui afe.
Hakuna mahali Biblia inasema tuombee mtu akufe.
Aishi.
Biblia inasema ombeeni maadui zenyu ili wapate kuona matendo ya Mungu. Kwa sababu hiyo mtu unapomuombea, kwa mfano sasa watu ambaye wanapigana na Kristo, wale watu inatakikana tuombee wapatane na nguvu za Mungu kama vile Paulo alipatana na zile nguvu. Wakishapatana na zile nguvu, wajue kuna Mungu anabadilisha watu.
Aha.
Amen. Kwa hivyo adui za mtu ni kuombewa, wanaombewago, si uombee adui akufe, kwa sababu unajua Mungu amekuwekea mambo mazuri.
Aha. Okay.
Na ndiposa mwimbaji anasemaga Tuombee maadui wakae siku mingi, waone baraka za Mungu ambayo walisema hautaendelea.
Okay.
Wakae siku mingi waone vile Mungu atakuinua, akuinue, akuinue mpaka washangae.
Kwa wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkisema labda Mungu adui wangu afe ndipo nikaweza kaa na amani, wapatilishe, kwa sababu mchungaji ameweza kueleza na umeweza kufafanua kabisa, na inakuwa tu ni vizuri.
Wabadilishe katika jina la Yesu. Amen.
Tukiendelea tu kwa upande mwingine, mchungaji, nimeona tu umeweza kunakili mambo mengi. Sijui leo uko na yapi mchungaji?
Leo tuko na mambo mazuri sana ambaye nataka tusome kitabu cha Mungu, Biblia. Na tukisha soma kitabu cha Mungu nitakuwa na wakati, na hata wewe mtangazaji utakuwa na wakati tuweze kuchambua haya maneno ambaye ndiyo yako katika familia zetu.
Ni vizuri mchungaji, vizuri sana.
Nasoma katika Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11, nitaanzia mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 18 inasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenyu na rohoni mwenyu, yafungeni yawe dira juu ya mikono yenyu, nayo yatakuwa kama upete katikati ya macho yenyu. 19. Nayo wafunzeni vijana wenyu kwa kuyazungumuza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. 20. Tena yaandike juu ya miro ya zenyu, zifanywe nyingi na za vijana wenyu nao juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenyu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi.
Amen.
Bwana abariki neno lake.
Amen.
Nataka kuongea juu ya ulezi ya watoto ambaye Mungu amekubariki naye. Biblia inasema hivi, yale mambo tuyaandike katika mioyo yetu.
Yale mambo.
Yale mambo ambaye wewe unayajua ya Mungu uyaandike katika moyo wako. Na tukishayaandika yale malezi ambaye ulilelewa nayo. Nataka tuanze na watoto wachanga ambaye sahi tuseme wako labda chekechea, wako standard 1, wako tuseme kama paka secondary, kile kiwango cha wale watoto. Hawa watoto wadogo ambaye Mungu amekubariki nao, watoto wale wadogo. Watoto, kuna wakati nilisema hapa ni shamba. Na shamba kama ulipanda mahindi, utaenda kuvuna mahindi tu. Kama ulipanda ngano, unaenda kuvuna ngano. So yale maneno ambayo unapanda katika ule mtoto ndio utakuja vuna wakati atakuwa mtu mzima. Bwana asifiwe. Mambo ambayo huwa unapanda katika mtoto wako akiwa mtoto mpaka akuwe mtu mzima ndio utakayevuna. Mtoto unapomlea akiwa mtoto mdogo, mtoto utazama mzazi na yale mambo ambaye anatenda nyumbani. Kama wewe ni mkorofi, ule mtoto anakuwa mkorofi. Kama wewe ni mtu wa kupenda labda kushauti shauti, na ule mtoto anaiga tu wewe.
Anaanza tu kushout.
Anakuwa tu mtoto ya kushauti tu. Kwa hivyo ile ni mbegu ambayo unapanda katika shamba lako. Na huyo mtoto atakuwa akijua yale mambo, kama hutamuelezea ni mabaya, yeye atakuwa akijua ni mazuri.
Ni mazuri.
Iko wakati nilisema hivi hapa, sio mzuri kutumatuma watoto kwa nyumba za majirani kuenda kuombaomba. Unakaa nyumbani unaambia mtoto enda omba kibiriti. Unakaa nyumbani unaambia mtoto enda kwa dada fulani mwambia kuongezee kaunga kidogo hapa. Enda kwa dada fulani. Hata wengine wanatuma na mtoto na mswaki. Ati enda chukua hii mswaki, enda kwa mama fulani mwambia kuwekee dawa ya meno.
Dawa ya meno.
Dawa ya meno. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Haitakani mchungaji kitu kama hiyo.
Haitakikani mtoto mdogo kumuonyesha mambo ya omba omba. Wewe kama ni mzazi, kuna vitu itakikani unatuma mtoto wako aende aombe jirani.
We mwenyewe chukua ile jukumu, fiche yale maneno, hata mtoto asijue ulienda kuomba kitu. Kwa sababu sasa huyo mtoto atazoea na ajue kuomba omba si mbaya.
Atasema kama baba anaomba.
Kama baba anaombaga, kama mama ananiambiaga, hata yeye atatafuta siku moja mswaki. Na labda hata ameokota huko. Na naenda kwa jirani, nimetumu unisaidie dawa. Anawekea hapo, anaanza kusugua meno yake.
Okay.
So mambo ya mengine sio ya kutuma watoto. Mtoto unavyomlea ndivyo anakuaga. Na mtoto wewe ndio shamba unapanda mambo katika ule mtoto. Kwa hivyo huyo mtoto wakati unamlea kuna mambo unatakikana yakuwe fiche. Kama ni kitu labda umeishio naye, hata kama ni pesa, si unaambia mtoto enda kwa fulani mwambie akupatie shilingi 200. We mwenyewe jipeleke na miguu yako.
Uende tu pole pole.
Uende pole pole, enda muomba ile pesa, kama utapatiwa upatiwe.
Iwe tu ni siri.
Iwe ni siri yako. Kwa sababu yale mambo ambayo unafanyia mtoto ndio huwa anakopi. Na ni vizuri kuzoesha watoto chakula chako. Sio mtoto ati mahali popote anaenda kwa nyumba akipewa chakula anakula. Wewe kama mzazi shibisha mtoto wako tumbo lake. Kwa sababu nasema hivi, kuna mahali tena watoto wanafika wanakula sana. Hata mimi nilikuwa inafika hiyo kiwango tulikuwa tunakula sana. Nisema juzi hapa nilikuwa nakula ugali safuria yenye saizi sisi kwetu tunapiga na tumalizi. So hiyo stage ikifika watoto kula sana, omba Mungu na yeye akubariki na chakula kwa nyumba. Kwa sababu kila kitu kina majira yake. Mtoto wakati anapokula ile chakula huwa naye inamjenga mwili wake. Na wakati unaponyima mtoto chakula, huyo mtoto itafika mahali hata kama ni kazi ya mjengo hawezi, kazi ya kulima hawezi. Mtoto mshibishe tumbo. Na kitu kimoja wazazi ambayo tumerudi nyuma, especially watoto ambayo wanasoma shule za boarding. Wakati mtoto anakuja nyumbani, kama wewe ni mzazi wa ule mtoto, chukua wakati ukae na mtoto wako. Huyo mtoto mambo ambaye anaenda kufunzwa katika boarding school ni mambo unajua huko wamepatana watoto kila aina. Na unajua especially sasa hii watoto wa form 1 wakishaingia form 1 kuna mambo wanaenda kupatana naye mengi sana katika secondary. Boardings wanaanza kufunzwa ni wasichana. Kama ni shule ya wasichana peke yake wanaanza kufunzwa mambo ya ngono wenyewe kwa wenyewe. So ni vizuri wakati mtoto wako anarudi kutoka, amekuja mapumziko ama half term yenye wanakuja, ni vizuri unakaa na mtoto wako na unajaribu kumuonya na mambo ya hii dunia. Wazazi wengi wamewachia majukumu walimu, na mwalimu hawezi kufunzia mtoto wako kila kitu. Wazazi wengine kwa sababu ni watu Mungu amewabariki, wako na fedha katika manyumba zao, wako na maid, wako na shamba boy. Hao watu wawili wanafanya kazi zote za nyumbani. Unapata ule mtoto hata akikuja half term nyumbani, hakuna kitu anafanyaga, kazi yake ni kuangalia runinga. Huyo mtoto, wacha nikuambie, unamlea katika maisha mabaya. Mtoto inatakikana wakati amefunga shule akija half term, kama kuna mfanyakazi pale nyumbani, manager wa nyumbani, amsaidie kazi, kama ni kuosha vyombo, kama ni kuvua manguo, huyo msichana umwamulishe amsaidiane na huyo manager wa nyumbani. Hata kama ni huyo mwenye analima kwako maua, muamulishe mtoto aende aonyeshe vile maua inalimwa. Kwa sababu tunapowacha wale watoto wanakaa zile idleness, kazi yao ni runinga, huyo mtoto nyumaye atakuletea shida sana. Kwa mfano msichana, kama ni msichana ambaye anakaa ile hali katika nyumba, kazi yake havuagi nguo, hata nguo yake ya ndani hawezi jivulia, hata kuosha nyumba hawezi osha. Huyo msichana wakati atakuwa mtu mkubwa na afike stage ya kuolewa, atakuletea shida sana, ataleta aibu katika nyumba yako we mama, kwa sababu itafika wakati ataambiwa labda osha nyumba, ama hizi nguo tunaoshaga na karaya, hata yeye ajui karaya kwa sababu wao wanaoshaga na mashini. Onyesha mtoto yako hata kuosha nguo na kwa karaya, vile zinavyosuguliwa, vile zinavyopasa pasi. Si kuachilia majukumu yote mfanyakazi. Kama ni wavulana wakija nyumbani, uonyeshe kazi ya wavulana. Kama ni kupalilia, kama ni kulimia.
Kazi yote kijana anaweza fanya aonyeshwe. Na ndipo sasa unapata watoto wengi wamejiingiza katika hali ya drugs. Sio vitu zingine, ni yule mtoto, kwa sababu mimi na wewe kama mzazi hatujawahi kaa siku moja na mtoto katika nyumba, nimkaishe chini nimwambie hatari za drugs. Wazazi tuamuke. Hiki kizazi ambacho tuko nacho sio kile kilikuwa kizazi cha zamani, kilikuwa kinaogopa mtu. Sahii watoto wa sahii hakuna mtu anaogopa hata askari. Wanaonaga kila mtu anaweza jibiana na yeye vile anataka. Kwa hivyo mtoto yoyote, kama wewe ni mzazi, mwambie kuhusu malezi, mwambie kuhusu mambo ya bangi ni mbaya. Kama ni pombe, chukua wakati wako muelezee huyo mtoto wako bangi ni mbaya, pombe ni mbaya, usharati ni mbaya na madhara yake. Mimi nakumbuka wakati tulipokuwa katika shule ya msingi na tulikuwa tunavuta sigara, na wakati mmoja tukawa na mafunzo kuhusu tumbako, na tuliposomewa mambo ya tumbako tukaambiwa mtu ambaye huvuta sigara, ile moshi ambayo inaingia kwa mapafu inaenda inakaa ni kama nyumba ambaye huwa inapigwa na kuni. Kuna vitu zinakaa kwa nyumba ambaye inapigwa na kuni, na mapafu yako kama wewe ndio unavuta sigara, yale mapafu yanakaaga namna hiyo. Na sisi kwa sababu tulikuwa tunavuta sigara, hatukuona ni kama kitu kwetu, tuliendelea bado kuvuta sigara. Lakini tukikuja, mimi kama mimi kuja kuacha sigara, sikuambia ni mtu niwache, ni ile madhara ilikuwa imeniletea. So kama wewe ni mzazi, kaa na mtoto wako pale nyumbani, mwambie kuhusu pombe ni mbaya. Wazazi wengine tumewacha watoto wetu. Sahii naona watoto wanakula paka kuberi. Wengine wacha kuberi, sahii hata naona ile tumbako ya kuvurutwa, ile tumbako ambaye guka wetu walikuwa naweka kwa mapua. Sijui ama wewe ulipata mtangazaji.
Nilipata kama inaelekea kuisha.
Ulipata guka hiyo inawekwa kwa mapua, inavurutwa vurutwa tumbako. Sasa unapata wasichana na wavulana saa hii wanaenda wananunua, inawekwa hapa kwa mdomo. Inaharibu kizazi chako, inakuharibia maisha.
Ile yenye unaona mtu ni kama amefura.
Ile unaona, wacha sasa, ziko zingine tunaita kama tuseme miraa. Hata miraa bado ni drugs, kwa sababu hata ukila unasikiaga umebadilika. Hata mimi nilikula miraa, kwa hivyo najua ile mambo ninaongea. Ili vitu sisi hatukukula. Kwanza ile kitu inanishangaza sasa ni hiyo tumbako. Tumbako unapata wasichana wadogo saa hii tu na wavulana wananunua wanaweka kwa mdomo. Ati wajisikia wako wa ile. Wacha nikuambie, ni wewe mzazi, chukua jukumu ya kuangalia kijana yako. Unapoona kijana yako siku hizi ama msichana hataki msalamiane sana, na unaona macho yake yameanza kuwa red red hivi, angalia sana ni nini anatumia. Angalia ni nini anatumia. Ukiona kama ni kijana yako mlikuwa mnaamka asubuhi mnakaa meza moja mnaongea mkiwa karibu, siku hizi mkiamka anakaa huko kwa ile kona, na akikunywa chai hataki kukuangalia. Anza kujua huyu mtu iko vitu ameanza kutumia.
Wewe sema mtoto amekuheshimu.
Hakuna heshima, wacha nikuambie. Ukiona mtoto mlikuwa mnakaa na yeye meza moja na mnakaribiana mnakunywa labda ni breakfast, na siku hizi unaona hataki kukaa karibu na yeye, ameanza kusonga huko, jua hapa kuna kitu kinaendelea.
Usianze kusema kijana wangu amenipea heshima, ameanza kuwa mtu mkubwa.
Hiyo sio heshima. Kuna vitu ameanza kutumia. Vitu vingine unapata kama ni kijana alikuwa anaamkaga saa 2. Siku hizi analala anaamka saa 4, saa 5. Chunguza huyo kijana, iko vitu ameanza kutumia. Kwa sababu zinampatia usingizi, alafu tena akiamuka anaanza kuona ule mtu vile ameamka ni mtu ako na hangover. Huyo ni mtu amechoka choka.
Amechoka choka.
Huyo ni mtu ameziingiza kwa madawa ya kulevya.
Kwa hivyo mzazi achunguze.
Mzazi chunguza. Chunguza. Kwa sababu kama wewe ni mzazi watu unawachia ati mwalimu ndio atakaye muelimishe yule mtoto. Mwalimu hana muda wa kuambia watoto kila kitu.
Lakini si wazazi wengi wanaachia wafanya kazi, kwa sababu mzazi ako na kazi mingi, anataka akimbie wapi, anataka enda tafute pesa.
Wacha nikuambie. Hii Biblia Imesema hivi. Kumbukumbu la Torati 11. Nasoma 18.
18.
18, wacha nikusome 19. Nasema hivi. Nayo yafunzeni vijana wenyu kwa kuyazungumuza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Wakati mnakaa nyumbani na watoto wako, chukua muda we mzazi, uelezee madhara ya pombe. Na hapo ndipo unapata wazazi wengi tunaanguka mtihani. We mzazi unachukua muda wako mwingi, ukikuja nyumbani nimechoka. Hutaki kukaisha hata siku moja vijana wako ama watoto wako. Wacha mambo ya kuangalia runinga. Runinga siku moja inazimwa. Unaambia leo watoto nataka na jambo nataka tuongee.
Na watoto uzimishe TV.
Utazimisha kwa sababu wewe ndio kichwa. Mimi nasemaga hivi. Wacha kujionyesha wewe ati mzuri sana na watoto wako. Watoto iko mambo ukiwazoesha sana hata wewe watakuja kukupiga.
Lakini si watoto wangu sasa wamezoea kipindi yao isi.
Wacha nikuambie, wewe ndio mzazi. Wewe ndio mzazi na wewe ndio simba wa ile nyumba. Chukua wakati mmoja, hata kama ni ile kipindi wanaonaga hapa kama kinaishaga saa 3, waambie leo tutaona taarifa ya saa 3. Muone vipindi yenu saa 3 imefika. Nataka iko mambo nataka tuongee. Kaa chini na watoto wako.
Utenge muda nao.
Tenga muda nao. Sio ndio najua ile mambo nataka kuongea. Kama uko na wavulana, wakaishi chini waambie leo nataka niwazungumzie kuhusu mambo ya pombe. Na uelezee vile pombe haijengi, pombe inaharibu. Ndiposa watakapokuwa watu wazima, hata wakifanya yale mambo na mtu ajikute hajanunua chochote, pombe ilimuharibu, hutalaumiwa ni Mungu. Mungu tutaambia tu hata Mungu sio watoto niliwakaisha chini wakati mmoja. Na niliwaambia ile mambo. Amen. Kwa hivyo wewe hutakuwa na kitu cha kulaumiwa ni Mungu. Lakini kama wewe ni mzazi na unanyamaza, hautaki kukaisha watoto chini, hautaki kuzungumza na watoto wako, huyo mtoto wakati atakapoingilia drugs, nani atakayeulizwa? Kwa sababu wewe ni mzazi, wewe ndio unatakikana ukae chini.
Mzazi.
Kama uko na wasichana, ambia mama achukue muda akae na wasichana wake, awaeleze, mimi msichana yangu, yale mavazi unavaa sio mavazi mazuri.
Awaeleze.
Msichana mzuri uvaa namna hii, vaa nguo ambazo zinastahili. Si unavaa manguo mengine zinavaliwa paka unashinda huyu mtu akienda kutoa hii nguo anawekaga omo ama ni mafuta anaweka ndio atoe. Imembupana mwili mzima. Wengine wanavaa kama ni wasichana, kazi yao ni kuonyesha wanaume matiti yao, chakula ya watoto. Ili chakula ya watoto ni yako na nini na bwana yako.
Hiyo ni kazi ya mama kueleza msichana.
Hiyo ni kazi ya mama, wewe ukae chini ueleze msichana wako. Wacha kutia wanaume tamaa. Wacha kuanguza wanaume kuwaweka kwa majaribio. Kwa sababu mimi mwanaume niliumbwa kutazama. Na wakati unapovaa zile nguo hivyo, unaniweka kwa majaribu. Kama sio Roho wa Mungu ananisaidia na niambia usiangalie sana wewe umeokoka.
Lakini wachungaji wa watazami.
Si hata mimi ni mwanadamu. Natazama tena sana. Lakini sasa Roho wa Mungu ananikumbuka, kumbuka umeokoka. Natoa macho hapo haraka sana.
Kwa hivyo unasema
Wacha kujifanya butcher. Unajua butcher ndio unaona haka imewekwa kioo na imewekwa nyama hapo.
Imewekwa nyama hapo.
Unadhani hiyo nyama wakati unatazama hivi na uko na pesa si utanunua?
Utanunua.
Kwa hivyo na wewe msichana, hapana fanya kifua yako kuwa butchery. Ati kila mtu akiangalia naona.
Kwa hivyo hiyo ni kazi hasa ya mama, si ya baba sana.
Hiyo ni kazi ya mama. Butchery inawekako nyama hapo na kioo kila mtu waone. Ndio kama uko na pesa ufanye nini?
Uende ununue.
Uende ununue. Na wewe msichana, hapana fanya kifua chako kiwe butchery. Watu wakipita wanaangalia. Ni wengine hata labda wameokoka. Sisi hata tena kama wachungaji kuna mahali tunaanguka. Ni vizuri unaambia watu maneno ya Mungu ukweli. Kama ni wadada huko nao kanisani, chukua wakati ukuwe nao semina ya wamama.
Lakini ukuambie wanadada kwa kanisa ati msikuje na nguo kama hizi, si utapoteza washiriki mchungaji?
Wacha nikuambie, wacha nikuambie, acha nikuambie ndugu yangu.
Unataka upoteze washiriki?
Unajua sio mimi niliandika hii Biblia.
Si ni neno tu wamekuja kuchukua neno, ama tena wewe unaenda kwa mavazi ya nini?
Ni neno, ni neno, sijakataa.
Si watakwambia tumekuja kwa neno ama tumekuja kwa nguo hapa.
Lakini kuwa na wakati sawa, mimi sipingani na hata Paulo alisema sina na upingamizi na mtu na hii neno. Wewe chukua wakati wako, chukua wanadada waite kuwa na semina ya mama. Si ni vitabu utawasomea. Siku kuna vitabu mingi zimeongea juu ya mavazi.
Aha.
Wasomee vile mwanamke anatikana.
O, yani usianze tu kusomea kama vile unasikia tu mtu anaanza kusema wasichana mnavaa nguo mbaya. Oh, uwasomee vitabu pole pole.
Hii Biblia hakuna kitu inafichaga.
Mm.
Imeongea hata juu yangu mchungaji, hata wewe mtangazaji.
Mhm. Mm.
Yale mambo yako katika Biblia.
Mm.
Hata mambo ya mavazi yako katika Biblia. So wakaishe chini kama ni washirika wako, waambie kuhusu mavazi.
Mhm. Mm.
Ndiposa wale watu waje, hakuna kitu mbaya, wacha nikuambie.
Mhm.
Biblia inasemaga wakati wa mwisho hata sisi makuhani vita itaanzia kwetu. Kwa sababu nisipokuambia sahi uvae vizuri ufunike hiyo nini chakula ya watoto.
Mm.
Unangoja nani mwingine atakwambia kama hukuambia ni mzazi wako?
Mhm. Unajua kuna maneno ingine wazazi pia unaona ukuambia mtoto, na sasa si unaibika.
Hakuna kuaibika. Wacha nikuambie. Mimi hata saa hii vile niko hivi mtu mkubwa hivi, kuna mambo hata mama yangu ananiambiaga.
Mm. Mm.
Anaibiki.
Haibiki.
Kwa sababu si ni yeye alinizaa. Sasa anaibika nini? Si wewe ndio ulileta huyo mtoto hapa duniani?
Kwa hivyo wazazi wasiaibike.
Waacha kuaibikia. Sasa ukiaibikia mtoto yako, unaweza ongea mbele ya watu. Utawaambia nini? Ambia mtoto yako ukweli.
Mm?
Ambia mtoto kama ni msichana avae mavazi mazuri. Especially watoto ambao tena wanakuja college katika mjini.
Mm.
Wale watoto wakitoka nyumbani ni mtoto mzuri sana, amevaa mavazi mazuri sana.
Haelewi.
Waache akuje mjini sasa apatane na madoctors. Apatane na wajuaji.
Lakini sio madokta kama sisi.
Sio media hapa, sio media hapa. Sio media. Sio media hapa. Apatane na wajuaji watapeli. Ambie hii manguo unavaa hii ni ya Gishagi. Hii manguo unavaa.
Oho, unaulizwa wewe umetoka wapi?
Umetoka wapi unavaa manguo? Hii manywele yako.
Unasikia kwani ulikuwa unasoma shule gani wewe?
Ulikuwa unasomea shule gani wewe?
Shule gani ya Kisiagi?
Ishi. Huu ni town watu wanavaa marongi na unavaa hapa maskati.
Hmm?
Alafu sasa anaingizwa.
Hmm.
Anatupia mahindi pole pole. Ni kuku inategwa ikikula tu.
Pole pole. Sasa akirudi nyumbani unashangaa.
Nakuambia siku yenye atarudi. Na wewe mzazi chukuaga wakati mwingine. Mtoto yako kama anasoma college.
Mm.
Unaenda kigafura katika sanduku lake.
Eh.
Usimwambie, ende ingia sanduku yake we mama.
Mm. Oh.
Angalia zile manguo zenye ziko hapo.
Oh.
Hao watoto ni werevu sasa, wanavaa tu manguo mzuri wakifika nyumbani.
Oh.
Wakati anatoka akija hapa mjini, utapatana na mtoto yako hapa, ataulize huyu ni wa nani?
Eh?
Ni zile manguo anavaa.
Ati umeambia mzazi afanye nini?
Nasema hivi mzazi, wakati mtoto wako anarudi nyumbani kama ni wa college, taimiana na yeye, jaribu kuangalia, usimwambie unaangalia manguo yake, mnaweza kosana.
Mm. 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 Ehe.
Wewe chukua muda wako, jifanye enda kwa nguo zake zenye anatoka, zenye anakujaga nazo town.
Lakini mchungaji
Enda angalia vizuri tu pole pole na unyamaze.
uoni kama unaweza pata shock?
Si ndio hiyo nataka upate shoku ndio ujue ni nini unalea.
Unaweza patana na mambo ingine mpaka ushinde huyo si mtoto wangu.
Wewe kama ni mwanamke angalia nguo za msichana. Na wewe baba angalia nguo za lakini wavulana hatuna hiyo sana.
Mm. Ah.
Wavulana hatuna hiyo sana.
Ah, mchungaji.
Wavulana ile kitu wako naye sana.
Mm.
Chunguza sana mienendo vile nimesema. Ukiona sasa mlikuwa anakuja close na wewe na anakaa mbali, jua ameanza kuvuruta pombe ama jua ameanza kuvuta sigara ama bangi.
Mm. Mhm.
Ukianza kuona mlikuwa social sana na yeye mnaongea siku hizi hataki hata mkaribiane, jua sasa dalili huyo mtu iko kitu amegundua.
Mhm. Ameanza kusonga mbali mbali.
Naye msichana mavazi zenye wanavaa, na wengine hata sigara wanavuta, hata bangi sahii naona wanavuta, hata hiyo kuberi zenye nasema wanaweka kwa mdomo, hata nao wanafanya nini?
Aha. Mm. Wanavuta. Mm. Wanavuta.
Wanavuta na wanaweka kwa mdomo.
Mm.
So kuna mabadiliko ambayo utaona msichana ameanza kuwa naye.
Mm.
Na ndiposa nasema hivi, wewe mama ambaye uko na msichana wako hata boarding school, wakati msichana wako anarudi nyumbani, kuaga na muda, unaingia katika nini lake, sanduku lake, Angalia yale mavazi ambaye huwa anabeba, kwa sababu kuna wengi sana ambaye wakitoka nyumbani anavaa zile manguo tu zenye ulimuelezea, lakini akishika mjini anabadilika.
Mm. Mhm. Mm. Na inakuwa ni vizuri. Inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Na hata iko siku nilisema hivi, tembelea hata msichana wako kama ni hapa mjini yako college. Kuja tu kwa sababu mnakaaga naye na alikuambia ni mahali gani na ni hosteli gani wanalala. Kuja siku moja mtembelee kigafla, kama yeye hajajua, ndio utajua ni nini hiyo ambayo ulipanda.
Kama ya chachua. Hiyo ulisema, hiyo ulisema sana.
Amen. Ni vizuri sana tulee watoto wetu. Kaa na watoto wako, waambie hiki na hiki ni kibaya, ukifuata hii njia itakupeleka jehanamu. Sasa watoto wengi wanaua wazazi. Kwa nini wanaua wazazi? Kwa sababu ule mzazi labda hata hakuonyesha mtoto yake, amwambie mtu yoyote ambaye huwa anaua mtu, huyo anaenda jehanamu direct. Ukijinyonga wewe mwenyewe ati unajitia kitanzi, wewe direct kwa sheitani tu. Ambie mtu yale maneno, ndiposa huyo mtu atakapofanya kile kitendo ajue ni wapi anaenda. Amen.
Aha. Okay.
Tuchukue jukumu ya kukaa na watoto. Tusiseme ati mtoto anafunzwa ni huko boarding kwenye yako shule. Kuna mambo sisi kama wazazi tuchukue jukumu kufunza watoto wetu, ndiposa lile neno litakapompata akiwa mtu mkubwa halitakurudia kwa sababu ulimuelezea.
Vizuri sana.
Amen.
Mchungaji, ukielekea tu kumaliza, labda uko na neno lingine?
Neno kwa sababu ya muda, labda tutaendelea siku ya Jumapili kama ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu nina hadithi nitakuwa naye kwa sababu ya watoto.
Okay. Oh, wakati mwingine unasema hadithi ya watoto utakuwa nayo kwa umewatayarishia.
Nitakuwa naye, nimewatayarishia kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi naye.
Okay.
Amen.
Ni vizuri tu sana kwa sababu ya wakati tu mchungaji atakuwa anaweka, tunasema anaweka nini? Ni kikoma ama anasimamishia hapo?
Tumeweka pause.
Ama amefunga?
Si tujafunga, tumeweka pause. Yani pause ni kusimamisha tu kidogo. Jumapili tunaiwachilia tena.
Si ati ni kufunga na si kumaliza.
Sio kumaliza.
Si kumaliza, si kufunga.
Sio kumaliza, tutaendelea Jumapili mahali tumebakisha.
Yaani ni umeweka pause.
Pause, pause.
Vizuri sana. Kwa hivyo mchungaji, labda kama uko tu pia na neno lingine kwa kuelezea mtazamaji ambaye huwa anaendelea kutufuatilia, unamwambia nini mchungaji?
Amen. Kitu ambaye nataka kuelezea wewe ambaye huwa unatuangalia, asante sana, thank you, thank you.
Hey.
Tunakusalute katika jina la Yesu. Tukisema asante sana kwa sababu unachukua muda wako, unaweka fedha zako ili ututazame na ujue ni nini ambaye tunaongea.
Naongea.
Na mimi najua wema wa Mungu na yale mambo uongea hapa. Sisi hatuko hapa kumuinua mwanadamu. Sisi tuko hapa tuinue neno la Mungu. Na wewe ambaye uko na watoto, ujue jinsi ya kukaa na watoto.
Ajue jinsi ya kukaa na watoto.
Na kama wewe ni uko kwa ndoa, ujue vile ndoa yako itasimama. Yale mambo ndio Mungu ametupatia tuelezee watu. Na tukisha kuelezea wewe kama mtazamaji, najua kuna kitu leo umegundua. Kuna kitu umetoka nacho mahali hapa. Kwa hivyo maisha ambayo Mungu amekupatia, kuna mambo ambayo utagundua, na yale mambo sisi tunaongea hapa yatakuwa msaada wewe na familia yako.
Vizuri sana.
Amen. Kwa hivyo mimi nasema asante sana wewe ambaye wewe unachukua tu muda wako kutuangalia.
Ndivyo.
Mungu akubariki sana.
Ndivyo huwa tunasema tu kwa mengi zaidi, wanasema kwa mengi zaidi subscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr.
Mungu akubariki sana.
LJ Media kupata mengi zaidi, na pia hata kuelezea wenzako, kuwashauri.
Amen. Amen.
Kuna wengine hawaelewi vile mambo yanaenda, lakini unafanya tu hivyo kwa sababu ya kuelimisha mwenzako, usio unabarikiwa wewe peke yako tu, na inakuwa ni vizuri.
Amen. Amen.
Mchungaji, ukitufanyia ombi itakuwa vizuri sana.
Amen. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya huo muda ambaye Baba umetupa kibali kuweza kuongea mambo yako makuu. Tunasema ni asante kwa mtazamaji wetu ambaye huwa anatutazama Jehova. Uweze ukamsaidia Jehova Baba, kwa sababu mambo ambaye tunaongea mahali hapa inakuhusu wewe Mwenyezi Mungu na Sisi ambaye ni viumbe vyako. Wewe umesema neno hili litafikia mataifa mengi Jehova. Yoyote ambaye anafikiwa katika sehemu yoyote awe baraka Jehova, utambariki na fedha na mali. Kukiwa mgonjwa ambaye anatutazama, neno lako nalituma saa hii la uponyaji katika jina la Yesu, liweze kumfikia huyo ambaye anatutazama ni mgonjwa na ambaye amelemewa ni dhambi. Jehova, uweze kumtoa katika zile dhambi, aweze kukupokea Yesu Kristo, nawe utamfanya kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Shalom, shalom, shalom.
Hadi wakati mwingine tu ukinitwa mwana wa Enoch, na nikukumbusha tu usahau na usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ vile linapita tu kwa screen pale, andika tu hivyo.
Amen.
Hadi wakati mwingine mchungaji.
Shalom, shalom, shalom.